Niko mtoto wa Pasteur Gisle Matabaro na Mama Irene Iragi. Niko Mkristo wa Assemblée Chrétienne de Pentecôte et des Missionnaires dans le Monde, Paroisse Mlima Mtakatifu, Afya Bora Pagoma. Anayetongoza anaitwa kwa jina la Reverend Pasteur Gershom Bayoya Rudaikwa e Mama Neema Kalabukira. Basi bila kupoteza muda, tutasoma katika kitabu cha Mhubiri sura yake ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kukua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Amen.
Amen.
Kitabu ambacho tunamaliza soma ndani ni kitabu cha Mhubiri, na kitabu cha Mhubiri kiliandikwa na Mfalme Salomo. Salomo alikuwa mfalme wa Israeli. Wakati nilipokuwa nikisoma kitabu hichi ambacho Mfalme Salomo alichoandika, kilinipatia somo nzuri, somo ambalo lilinitia matumaini na kuniongezea uvumilivu. Na imani siku ya leo kinifuata vizuri, somo hii itakuongezea imani, itakutia uvumilivu pia.
Amen.
Somo yangu ni somo tofauti na ni somo nzuri ambayo inasema kila kitu kwa wakati wake. Katika hii dunia Mungu aliweka kila kitu kwa wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kila mtu aliyezaliwa ni sharti ya kufa. Kuna wakati wa kupanda mbegu na wakati wa kuvuna mbegu. Kama mtu alipanda mbegu, hata kama ile mbegu itakawia siku nyingi, atavuna ile mbegu. Na katika hii dunia, kama ulipanda mbegu mbaya, utavuna ile mbegu mbaya. Ikikawia miaka mingi au siku nyingi, kuna siku moja utavuna ile mbegu mbaya. Na ukikufa ni kizazi chako ndio kitavuna ile mbegu. Na kama ulipanda mbegu nzuri, utavuna ile mbegu nzuri. Hata kama utakufa, kizazi chako ndio kitavuna ile mbegu nzuri. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Wakati wa kulia ni wakati probleme zinakutesa. Wakati wa kulia ni wakati shida zikopanda maisha yako. Lakini kuna wakati wa kucheka utakapofika, utatafuta zile probleme na utazipata. Kwa sababu ni wakati wa kucheka, wakati wa kulia umeshapita. Amena. Na katika somo la siku ya leo kuna pointi mbili ambazo nitaongelea.
Amen.
Pointi ya kwanza ni pointi ambayo inasema wakati wa mwanadamu. Wakati wa mwanadamu ni wakati Mungu anakuachia opportunity juu ya kitu fulani. Ni kama shuleni. Shuleni wanaweza kutaarifu kwa ajili kitakachokuja au kwa ajili ya exam itakayokuja. Itabidi wakuu wa shule wakuachie wakati ili ujitayarishe kwa ajili ya exam, kwa sababu wakati utakapofika uwe umekwisha kuwa tayari. Mungu anaambia Nuhu atengeneze safina. Na wakati Mungu alipoambia Nuhu atengeneze safina, ilimubidi Mungu achie Nuhu wakati ili atengeneze ile safina. Na ilimubidi Nuhu naye atengeneze safina kwa wakati ambao waliompatia, kwa sababu hakujua ni wakati gani ambao Mungu atangamiza dunia. Nikaelewa kwamba katika hii dunia sisi wanadamu tunaishi kwa wakati. Kwa nini niseme kama tunaishi kwa wakati? Katika hii dunia sisi wanadamu tunaishi tunavyopenda. Wamoja yuko katika wokovu na wengine yuko katika dhambi. Mungu aliachia Nuhu wakati wa kutengeneza safina, na sisi Bwana tuachia wakati wa kuhubiri, lakini watu wanakataa mahubiri. Ni kama vile watu walivyokataa kuingia ndani ya safina, lakini wakati wa mwanadamu ulipofika na wakati ulipopita, wakati wa Mungu ulipofika, watu waliokataa kuingia ndani ya safina walijuta kwa nini hawakuingia ndani ya safina. Wakati wa kutengeneza safina ilikuwa wakati wa mwanadamu, na wakati wa kuangamiza dunia ilikuwa wakati wa Mungu. Unaweza kukataa kuokoka leo, unaweza kataa kumfuata Yesu leo kwa sababu uko katika wakati wako. Lakini wakati utakapofika na wakati wa Mungu utakapofika, utajuta kwa nini haukumfuata Mungu. Ningependa nikushauri siku ya leo, umtumikie Mungu kwa wakati ya mwanadamu, umtafute Mungu kwa wakati ya mwanadamu, kwa sababu wakati wa mwanadamu utakapopita na wakati wa Mungu utakapofika, wale waliomkataa Bwana watajuta kwa nini walimkataa Bwana. Inatubidi tumtafute Mungu kwa wakati wote, kwa majira yote, kwa sababu hatujui ni siku gani ambayo Mungu atanyakua kanisa. Ndio maana inatubidi tumtumikie Mungu kwa wakati ya mwanadamu.
Na pointi ya pili ambayo pointi nikiongelea siku ya leo ni pointi ambayo inasema wakati wa majaribu. Wakati wa majaribu ni kila wakati ambao unajaribiwa. Na kuna majaribu ambayo unaweza pata katika maisha yako. Haiko majaribu juu zikuwa, lakini juu ni majaribu ambayo za kupima imani. Kuna tofauti tatu ya majaribu. Kuna jaribu ambayo inatokana na shetani, na kuna jaribu ambayo inatokana na mwanadamu, na kuna jaribu pia ambayo inatokana na Mungu. Na jaribu ambayo inatokana na Mungu ni jaribu ambao Mungu alikuwa anapima niveau ya imani yako. Mungu alikuwa anapima namna gani unampenda. Ayubu alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtu mtulivu na alikuwa mmoja aliyemcha Mungu, lakini alijaribiwa. Kwa nini Ayubu ajaribiwa? Alikuwa kwa sababu Ayubu alikuwa mtenda dhambi au Ayubu alikuwa anampenda Mungu. Lakini majaribu ya Ayubu ni Mungu ndiye aliyeruhusu ajaribiwe. Na kwa nini Mungu aruhusu Ayubu ajaribiwe? Kwa sababu alikuwa anapima imani ya Ayubu. Alikuwa anapima niveau gani Ayubu anampenda. Kuna jingine jaribu zinaweza kuja katika maisha yako. Eko juu sikuue men juu jaribu sikuwewe mdestiny yako. Unaweza kujaribiwa inaonekana imani, lakini ukikana imani na ni majaribu ambayo Mungu aliyoruhusu katika maisha yako au tena mbinguni. Lakini uko naomba Mungu nguvu na Roho wake Mtakatifu ili akuongoze. Kwa nini Ayubu asikane imani wakati mke wake aliyomwambia atukane Mungu nafe? Kwa sababu Ayubu alijua ni wakati ambao anayopitia na wakati ile itapita. Kwa sababu kila kitu kuna wakati wake. Unaweza kujaribiwa leo, unaikana imani. Wakati wa kujaribiwa utapita na wakati wengine utafika. Jina la Bwana libarikiwe. Inakubidi kila majira na kila nyakati unamwomba Mungu. Inakubidi uombe Mungu nguvu zake na uvumilivu. Kwa sababu ukikuwa na nguvu zake utajua ni namna gani ambayo utatembea katika kipindi hilo. Na ukikuwa na uvumilivu utavumilia kipindi hilo wakati utakapofika. Utatambuka kipindi hilo kwa sababu ulijua vumilia. Na kama hauna uvumilivu, hautavumilia na utekana imani. Lakini unakuwa na Roho wake wa Bwana, utajua namna gani utatembea na huwezi kutenda dhambi. Kama una vile vitu viwili hauwezi kushinda ile wakati wa majaribu. Inakubidi uombe Mungu uvumilivu. Inakubidi uombe Mungu nguvu zake ili ujue kushinda ile wakati ya majaribu. Kuna zingine problems zinaweza kuwa maisha yako, juzi kufikisha destiny yako au juzi kubebe fasi. Lakini ukikuwa kama bila uvumilivu na bila nguvu za Roho Mtakatifu, hauwezi kushinda zile majaribu. Inakubidi sasa uombe nguvu, na bila ukikuwa hauna Mungu katika maisha yako, hauwezi kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Itakubidi uwe na Mungu, inakubidi uwe na nguvu za Roho Mtakatifu na uwe na uvumilivu pia. Nikukupenda kushauri asubuhi ya leo uwe mvumilivu.